Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona tumefika, tumechelewa, kwa hiyo naona tutakuwa wafupi sana. Maana sasa tulifika tumesikia imamu anasema kuna maswali mengi mno. Kumbe bora tuwe wachache lakini tuweze kupokea maswali. Huenda kupitia maswali yale ndo darsa likawa lipana na lizuri zaidi inshallah. Waheshimiwa Waislamu, tumekusanyika, Waislamu tumependeza mashallah. Na imani wenda kati yetu tuko na mitazamo tofauti, lakini tumekaa sehemu moja, tumesogeleana, tunatizamana. Huu ndo Uislamu, na kinyume cha sura hii ni ukafiri. Uislamu ni kuwa kitu kimoja, kuwa na tamasuku iliyokuwa moja katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwa, asili ya waaminifu wote ni nini? Ni ndugu. Ukhuwatul Islam ni shay'un adhim, ni kitu kikubwa sana pale tu watu watakubali kukilinda na kukiheshimu. Kwa hiyo huwa ninapenda sana sehemu nyingi ninapotembelea, mashallah, huwa ninawakumbusha jambo hili, maana leo ndo Uislamu ambao penye tumefikia leo. Hatutizamani kwa uzuri, hatutizamani kwa kheri, kila mmoja anaishi kwa kutazama nani fulani kafanya, nani kafanya kile, nani kafanya kile, ili tuaibishane, tuchukiane, tuingize uadui baina yetu, na huu sio Uislamu. Tukitaka Uislamu alioishi nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ule Uislamu ambao ulimweleza mtume wetu na mtume akatwambia sisi, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Hapa kuna swala la amri ya al-i'tisam. Mungu anataka tuwe na i'tisam, tushikamane, tubebane, tusaidiane. Lakini pakaja nahyu ya kusema wala tafarraqu, wala msifarikiane. Na haina maana swala la tafarruku ya kwamba kila tafarruku iko mamnuu katika dini. Kuna tafarruku nyingine iko makbulun. Ukitazama tafarruku ambayo iko mamnuun ni ile ambayo inaleta adawatu baina almuslimin, bimaana kullu wahidin ya'khudhu jihatahu, kila mmoja anachukua ngambo yake. Mimi niko sehemu yangu, yule yuko sehemu yake, sitaki nimsikie wala sitaki kuzungumza naye, hakuna cha salamu, hakuna cha mazungumzo. Hii ndiyo tafarrukun mamnuun ambayo aliyeikusudia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi aliyoeleza kuonesha ummati wake utakuja kufarikiana ala 73 firqatan. Na alipozieleza hizi firqa na akaja kueleza mwisho wa hukumu yake ni nini, akasema kulluha finnar. Sasa mpaka hizi tafaruku zitufikishe sisi ndani ya moto wa Jahannam. Unadhani moto wa Jahannam watu wanaingia kwa tuvitu tudogo tudogo? Watu wanaingia ndani ya moto wa Jahannam katika mambo makubwa. Miongoni mwa hayo mambo makubwa ni kutukanana, miongoni mwa hayo mambo makubwa ni kukataana, miongoni mwa hayo mambo makubwa ni kujenga chuki baina yetu, kutetana kwa ubaya, kutafutiana vibaya, kuchimbiana mashimo. Hayo ndiyo ambayo yatatuingiza ndani ya nini? Ya moto wa Jahannam. Lakini kuna tafaruku za ikhtilaf. Mimi nimekaa tu kidogo, niko tofauti na mwenzangu, lakini hatuna uadui baina yetu. Hii ni tafarruqun ikhtilafiyyu, bimaana hii ni tafarruku ambayo iko na ikhtilaf.
Na hii tafarruku yenye iko na ikhtilaf ambayo ikatia amani kati ya watu, hawa watu wawili wako katika dhilli ya Mwenyezi Mungu yauma alqiyama. Nadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuzungumzia katika ile hadithi ya watu saba watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu hiyo siku ya Kiyama, alisema warajulani, na watu wawili ambao tahaba fillahi watafarraqa. Tumalizie hapo jameni, watafarraqa.
اجتمع عليه وتفرقا.
Naam,
اجتمع عليه وتفرقا.
mashallah. Kwa hiyo hapa kuna swala la mapenzi ambalo limewafanya hawa watu wapendane kwa ajili ya Allah na wakakusanyika kwa ajili ya Allah. Lakini Mtume hakuacha kusema watafarraka. Kwa nini neno tafarruku limeingia hapo? Na ikafikia wakatofautiana. Mungu anasema wala tafarraqu, na huku Mtume anatuonesha kama katika dhili ya hiyo siku ya Kiyama kuna watu watapata hicho kivuli waliyekuwa na tafarruku ambayo ni ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe inabidi leo tujiulize, mimi na wewe tuna tafarruku ya Mungu au kwa ajili ya Mungu au tuna tafarruku kwa ajili ya kauli za watu? Hapa inabidi tupatizame sana. Tunatofautiana kwa ajili ya Mungu au tunatofautiana kwa kauli za watu? Ikiwa kwamba tunatofautiana kwa kauli za watu mpaka zinatufanya tuwe maadui kati yetu, tujue kwamba tunaingia katika ile hukumu kulluha fi nar, yote yataingia ndani ya nini? Ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu sisi hatuna haki ya kuweza kujenga uadui kwa kauli ya mwanadamu asiyepokea hata wahi wa Mwenyezi Mungu. Mungu alisema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Hakusema laqad kana lakum fi ulamaikum. Hakusema eti ya kwamba uswatun hasana itafutwe katika ahli ilmi. Uswatun hasana imeachiwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man arada alislama falyanzur au falyaltafit ila rasulillah. Ukitaka Uislamu ni wewe kumtazama mtume. Uislamu wa kweli ni kumtazama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu hakuachia tu kwenye kigezo tu cha kusema tumuige mtume, mpaka kauli zetu, ikhtilafati zetu zote zirudi ni kwa Mungu na mtume. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mkizozana katika jambo rudieni kwa Mungu na nani? Mungu na mtume. Sio huko tu, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Hakuna takdimati za aina yoyote, rai, fikra, wazo zitakazopewa uzito mkubwa zaidi ya Mungu na mtume. Hakuna chochote. Lakini leo maskini ya Mungu ikiulizwa fatwa, nini hukumu ya jambo hili, jibu lake sio Mungu alisema, mtume kasema, bali mtu anasema alisema mwanachuoni fulani, alisema mwanachuoni fulani. Iwe ni pande hii, iwe ni pande hii, kila mmoja anaweka kauli ya mwanachuoni wake, na akishaichukua hiyo kauli ya mwanachuoni wake, kwa sababu ndo anamkubali, hataki kusikia kauli ya upande wa pili. Na kibaya zaidi, tunaambizana usimsikilizi fulani, usikai na fulani, usimtolei fulani salamu, usitembei na fulani. Lakini huu ndo Uislamu aliyeutaka Mungu na mtume. Hivi tunategemea kuingia peponi kwa Uislamu wa sampuli hii? Tutaipata pepo ya Mungu kwa Uislamu wa hivi? Mpaka tunakataa. Mpaka mwingine nilisikia Bujumbura anasema ya kwamba usikai na watu wa bid'a. Ukikaa na watu wa bid'a Utawapenda na hawatakiwi kupendwa hao. Unasikia mafunzo haya yanafundishwa na shekhe msikitini. Usikai na mtu wa bida, ukikaa naye utampenda, na ukishampenda takuwa ndio mwanzo wa maharibiko. Sisi hatutaki kuwapenda hao, lakini hata kuwatolea salamu usiwatolei salamu, kwa sababu asili ya salamu inaleta mapenzi. Ukimtolea salamu utajikuta unampenda, na ukishampenda tu tayari. Kwa hiyo na salamu usimpe, usije ukampenda. Ndo Uislamu huu, ndo Mungu na Mtume wametufunza hivi. Mtume alikuja akatufunza haya katika Uislamu wetu. Haya ndo tumefundishwa na Mtume. Haya mafundisho yametoka wapi? Kumziwia Muislamu asifanyi tibiani katika masaili yanayomletea shida, kumziwia asifanye hicho, umekwisha ikhalif Qur'an. Kumziwia yani Muislamu anayesikia kauli ya huyu na kauli ya huyu, ukamwambia usimsikilizi fulani, maana yake umekwisha ichukua Qur'ani umeiweka pembeni, unataka afate kauli yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fatabayyanu, jihakikisheni mnajiridhisha kwa kile mnachosikia. Tabayyunu bimaana ni kujiridhisha katika hali ya kuona umepata ukweli namna jinsi ulivyo, ukaona hapa nimebainikiwa. Huyu ndio Mwenyezi Mungu anavyokutaka Muislamu. Sasa inakuwaje mtu akukataze usitafuti tibiani ambayo Mungu ndo anakuamrisha uifanye? Mwanadamu anakuambia usimsikilizi ili usipati tibiani ya jambo hilo. Hivi katika zama zetu hizi jameni, kuna mtu anapokea wahi kiasi kwamba ionekane kauli yake ni wahi na za wengine sio za wahi? Kwa kweli Waislamu tunafikia nafasi tuzinduke. Tuna mambo mengi sana ya kuyafanya kwa pamoja, lakini tutayafanyaje kama tutakuwa na sura hii katika Uislamu? Tutayafanyaje? Tumefurahi sana kuona ili shirika ambalo limetuleta huku, tumeuliza uliza, tumekaa nao, wametuambia harakati wanazozifanya hawaingii katika madhahibu za watu, wanafanya mambo ya umma kwa ujumla, hawatizami huyu hivi huyu hivi, wanafanya harakati za Waislamu kwa ujumla. Huu ndio Uislamu. Sasa inataka tufikie mpaka na hizi shirika zetu za Kiislamu zianze kubagua masala kama haya. Kuna tukio limoja liliwahi kutokea Burundi. Mtu ameleta nani gari hili la kumwaga nyuma limejaa mawe, amelileta msikitini, amemwaga msikitini. Baada ya kumwaga msikitini, ametoka amekwenda, anaambiwa umemwaga kwenye msikiti wa bid'a. Alirudisha gari akafikisha pale, akatafuta watu wakanyanyua yale mawe yale na uzito wake, wakayarudisha tena mgari, wakapeleka kwenye msikiti wa Sunna. Unaona pe tumefikia hapa, unaona pe tumefikia. Ndio Uislamu huu, na sisi tunajipiga kifuani tutaingia peponi kwa Uislamu wa sampuli hii. Nisichukui muda mrefu, naona maswali huenda yanawawasha watu, kila mtu anahitaji kujua. Niishie hapa inshallah, mashehe wengine wajazie jazie, mashallah.